Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa Diamond Platnumz pamoja na watoto wake. Moja ya video hii ambayo dada wa taifa amekuja katia neno lake ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anaelekea Zanzibar. Kwenye video hii dada wa taifa amekuja na kumnoti Diamond Platnumz na kuweza kuandika moja ya ujumbe huu ambao unamuhusu Diamond Platnumz na watoto wake. Dada kupitia ukurasa wake huu wa Instagram aliweza kushare moja ya video hiyo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa zake Zanzibar na familia yake. Dada alikuja akasema ya kwamba Diamond na watoto wake, Diamond akiwa na one time show off wake kama alivyosema mwenyewe akielekea Zanzibar. Kauli hii dada wa taifa amekuwa akishikilia sana kwamba Diamond Platnumz anawatumia watoto wake hawa kama show off, anawatumia watoto wake kama kiki. Moja ya ujumbe ambao dada wa taifa ameendelea kutusanua kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
This is better than Uganda. This is better than Uganda. This is better than South Africa. It's better than South Africa. Better than that.
Bwana cheki mambo ya Mzee Mwinyi mwanangu, cheki hiyo. Airport ya Zanzibar mshikaji wangu kama bongo. Alright. We in Zanzibar. Yeah, this is way better. We here in Zanzibar. Okay guys, yo. What's wrong with you guys? Yo, achana madeni. So this is Zanzibar airport and it looks very beautiful. Wow.
Taraji said it's better than the Tanzania one.
Is it? But this is Tanzania. You mean the last one?
The new one looks like Tanzania.
System. Wow.
Exactly.
All right. Ready to Zanzibar? Zanzibar. Airport yao iko vizuri. Airport ni kweli nzuri. Hayo ni mambo ya CCM, mambo ya Dr. Mwinyi, mambo ya Chama cha Mapinduzi.
Nafikiria umemsikiliza Diamond Platnumz. Kama umesikiliza kwa umakini video hiyo, Diamond alisema kwamba one time show off, one time show off, yani akiwa na watoto wake hawa, yani anawatumia kama show off fulani hivi, jambo ambalo limepelekea mashabiki kuandika maoni yao mengi sana kwenye ukurasa huu wa dada wa taifa. Huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi Diamond anawajibika kidogo. Siku hizi Diamond Platnumz anawajibika kidogo, lakini inaonekana NJ ana roho ya baba yake kabisa. Akaweka emoji za makopakopa. Inavyoonekana NJ ana roho ya baba yake kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najua Tanasha anakataa, lakini NJ ni 100% special wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Dylan katengwa kabisa. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Mungu nisamee dhambi hii eme. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anawatumia watoto hawa kama kiki tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tajiri jamani hakana kiuno, lakini tajiri kama ana undugu na watoto wake jamani, attention hii anafanana sana na hawa watoto wake mpaka laha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Esma ajitahidi kumpunguza mtoto wake, lakini huyo Taraji jamani ni kibonge sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawapati hata muda wa kupumzika, lakini basi Hamisa akiona hivi atalia machozi ya uchungu kule da. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hata sijui nacheka nini.
Hata sijui nacheka nini. Ni vizuri kuwa na watoto light, lakini upande mwingine kuna mtu kamkumbuka upande mwingine kuna mtu kamkumbuka baba wa watoto wake kwa kishindo kikubwa. Kuna mtu kamkumbuka baba wa watoto wake kwa kishindo kikubwa. Bituska sio kama hamkumbuki mzazi mwenzie, lakini akiwaga katika ile mudi yake ya kuwa karibu na Diamond Platnumz huwa hanaga nguvu sana. Marehemu Ivani. Unaambiwa Bituska ambaye ni Zari the Boss Lady akiwa na mudi ile ya kumkumbuka mpenzi wake huwa hana nguvu sana na marehemu Ivani ambaye alikuwa ni mume wake. Yule mwingine naye inaonekana Diamond akiwa na mambo yake mengi, utakuta anajifanya kujipostisha nyimbo za oh, lakini huyu hapa Tanasha, please, tunajua hauko na hawa jamani, uko na mahusiano yako mengine kabisa. Lakini yote kwa yote napaswa mzalie Diamond Platnumz mtoto mwingine. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Mange, wakati umejibeba kutoka Kenya na kuja Tanzania ulizani ni rahisi kumtoa Zuchu, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Noti hii, Diamond Platnumz anawatumia nyie wote ili kubaki trending. Ndio maana utaona yupo karibu sana na mtoto wako na yupo karibu sana na Zuchu. Ameshagundua kwamba kiki yake ni Zuchu pamoja na watoto wake. Hana kitu kingine ambacho kinaweza kikamfanya awe trending. Siku hizi anaimba, sijui anaimba nyimbo gani hizo, simuelewi kabisa. Amebaki kutumia kiki za watoto na Zuchu ambaye anamdanganya kuwa ni mpenzi wake, lakini sio mpenzi wake kivile, anamtumia tu hapo kama kiki. Ila kiki ikija kuisha atakuja aachwe vibaya na atalia sana. Bora angekomaa na mziki wake tu ungemfikisha mbali sana. Oh, hey, komenti ndefu kama waraka wa amani jamani. Lakini jamani, nataka kuuliza, mbona Tiffah namuona anavyotembea haeleweki kabisa, anatembea kama baba yake. Huyu mtoto ni Mswahili, nampenda mno huyu mtoto jamani, nampenda sana mwanangu inshallah. Ila mbona Tiffah ni kama anatembea kibabe fulani hivi. Je, wazazi wake hawajaliona hilo ili wamkosoe? Naambiwa Tiffah inaonekana anatembea kibabe sana. Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, hamjaona ili mkosee mwanae? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.